Kipekee tuwashukuru watu wa DSTV, ASAS, lakini kipekee kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa sana katika shughuli hii, pamoja na mambo mengine pia kutupatia ndege ya watu 70 kwenda Dodoma. Tunashukuru sana jiji la Dar es Salaam kwa kutupatia misaada mbalimbali, marafiki wote, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kivukoni, kipekee kabisa Mheshimiwa mbunge Jerry Silaa, tangu jana asubuhi tuko pamoja kutupa ushirikiano na watu wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Poleni sana.
Amefahamiana na watu wengi ama wengi wamemfahamu kwa kupitia mitandao ya kijamii na ameacha influence kubwa kwa watu wengi kwa kupitia hata aina ya story, the angle ya story alivyokuwa akitoa. Je, wewe kama wewe amekuachia spirit aina gani katika angle ya social media sasa? Kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye karibu sana.
Kwenye social media ameniachia kitu kimoja kikubwa sana na siwezi kupata kwa mtu yoyote. Unajua yeye alipata umaarufu kwa aibu. Aibu ndio ilomfanya akajulikana. Basi hata mimi ameniinfluence kwamba nisiogope aibu. Kutukanwa, kusemwa kwa mabaya. Sometimes familia yote inakaa pembeni na kuacha wewe mwenyewe na aibu yako. Lakini yeye anapambana na kile kitu anaona kama ni kitu ambacho kimemencourage yeye kuendelea kwa maarufu. Kwa hiyo hata mimi nimejifunza kwamba nitasimama hata niaibike kiasi gani. Mimi kama najua I'm going for this, I'm going for that. Siwezi kubadilisha hata kama nitasimama mimi mwenyewe. Yes.
Kama ambavyo unasema kwamba alikuwa akikushauri kwenye vitu vingi. Je, wewe kuna kitu ambacho alichowahi labda kuposti kikakukwaza ukatamani kumwambia bana, hapa umekosea kidogo, ulitakiwa ufanye hivi?
Actually kipo kama kesi yake ya juzi ambayo alikuwa akihusiana na Mange, ambayo pia ilihusu familia yake, ni kwamba jinsi ilivyopostiwa kwa mimi nilivyoichukulia, nilichukulia ni kitu ambacho kibaya sana. Yaani nilitamani nimwambie usijibu, usiongee chochote kuhusiana na swala, kwa sababu ni swala ambalo kwenye mitandao halitafutika. Kwa hiyo ni swala ambalo litazidi kumwaibisha yeye. Kwa hiyo mimi nilitamani kumwambia usiseme chochote. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho yeye anasimama nacho kwamba aibu ndio itanifanya mimi niendelee kusimama. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko tayari kuongea chochote. Lakini kwa upande wangu mimi ningemshauri asingeweza kuongea. Yes.
Kwenye haya maisha mengine ambayo pia watu wengi wanasema yanasema mengi pia, na wewe kuna wale ambao ushawahi kusema. Kuna story fulani ambazo zilikuwa zinakuja kipindi fulani, wewe na mchezaji ambaye Fei Toto sasa hivi namuona hayuko vizuri na klabu yake ya Yanga. Kuna namna yoyote ambayo labda zilikusumbua kwenye kichwa chako na nini?
Kuhusiana na Fei Toto, hapana. Kwa kweli hicho kitu hakijawahi kunisumbua kwa sababu haikuwa kweli tuko kwenye mahusiano, lakini mimi nilitoa like an offer kwamba siku akifunga hiyo siku basi nitamzawadia, lakini ikawa tofauti kwa upande wa Faisal na kwa upande wa watu waliochukulia hiyo statement. Lakini mimi sikumaanisha chochote kwa kweli. Mimi nilimaanisha tu an offer, lakini haikuwa kweli. Yes.
Pengine labda kuna watu ambao waliamini sasa kwamba like Aggy na Fei inaenda kuwa kapo kabisa hii hapo. Lipi ambalo unawapa maneno kwa ndugu zetu hapa?
Mimi siwezi kuwa na mahusiano na Fei Toto actually. Ilikuwa tu ni offer, mimi nimempa offer na yeye aka accept offer. Na yeye pia alikubali hiyo offer. Lakini kwa upande wangu mimi sikuchukulia serious. Na hatuwezi kuwa wapenzi kwa kweli. Naongea kitu kama hicho kwa watu walikuwa wanadhania mimi na Fei Toto ni wapenzi, hatuko wapenzi.
Kinachoendelea sasa hivi kati yake na klabu ya Yanga unakifahamu, si ndivyo? Kama mtu ambaye pia ulikuwa unamwadmire, labda inawezekana na talent yake hiyo, una kipi cha kumshauri labda ili arudi kwenye klabu yake, ama una lipi la kumwambia kila ambacho anakisimamia yeye kipo right?
Unajua siri nzito sana huko kwenye masuala ya soka. Lakini kwa upande wangu mimi ningemshauri arudi tu Yanga, kwa sababu ni timu ambayo ndio imemfanya yeye amejulikana Fei Toto. Ni timu ambayo pamoja hakuna kitu ambacho hakina mapungufu, kila sehemu kuna mapungufu yake. Basi lakini angesubiri amalize mkataba wake then anaweza kumove kwenda sehemu nyingine. Yeye kuweka ujeuri wa kwamba hawezi kukaa Yanga ni kitu ambacho hata mimi sikiafiki. Yaani mimi natamani arudi amalizie mkataba wake basi anaweza kumove, lakini sio vile anavyofanya.
Kuna mtu ambaye anatamani labda Aggy atoe ofa nyingine tena. Feitoto akirudi sasa Yanga, Aggy anatoa ofa gani tena rudi?
Yaani siku akirudi Yanga, mimi niko tayari kabisa kumzalia mtoto.
Wacha.
Yes.
Hii tuinukuu kabisa, tuisave.
Yaani safe kabisa. Akirudi Yanga. Asiporudi basi hiyo fine inakuwa expired.
Yes, atachagua mwenyewe.
Yes.
Turudi kidogo kwenye msiba sasa wa Lemutuz, ambapo kama namna ambavyo umesema kwamba Lemutuz ilikuwa ni moja kati ya watu ambao anakushauri sana hususan katika social platforms zako. Je, sasa hivi ni mwingine akasema sawa Lemutuz kaondoka. Je, hii ndo engo ya kuanguka sasa kwa Aggy Baby, kwa sababu anakuwa hana tena kile kizingiti cha kumpinga huku na huku, atakuwa amebaki peke yake sasa.
Hapana, siwezi kuanguka, lakini nitakuwa na pengo kubwa sana kwangu. Maybe naweza kuyumba kidogo kwa sababu ilikuwa chochote ninachokifanya ni lazima nimuhusishe. Yaani lazima tukutane, tukae, nimwambie baby kama ninavyomuitaga. Baby, yani unaonaje hivi na hivi na hivi? Anaambia no Aggy, usiongee hichi. Hiki sio kizuri. Aggy usifanye, usigombane na watu. Usifanye hata issue yangu ya pia Kajala na mimi iliyotokea. Yeye pia alikuwa mmoja wapo kunipigia simu kuniambia Aggy usiongee hivyo. Aggy usifanye hiki. Kwa hiyo hata mimi nikasema okay, kwa sababu yeye ndo mtu huwa ananishauri vizuri na mtu ambaye anaifahamu media vizuri, nikamsikiliza. Lakini sidhani kama itakuwa ndio anguko langu, hapana. Najua nitaweza kucope vizuri hapo mbeleni.